Tuko sawa sawa?
Amen.
Hilo ni swala la nini?
La imani.
La imani. Ndio maana tumesema kwamba linakuja hilo neno linasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani.
Imani.
Na pasipo imani mtu hawezi kumpendeza. Ni swala la imani. Amen. Amen.
Nianze kwa kusema kwanza kwenye swali la mwisho kabisa ile ambalo tumefanikiwa ulipozungumzia kwamba hii ni siasa, lakini ukaifanya justifications kidogo. Ni kutamani kujua tu kwamba tunapovaa uadamu wa pili sasa, si yule Adamu wa kwanza, wa mwisho, kuna jinsia ya mume na mke kama tulivyo katika ulimwengu wa sasa.
Wa mwisho.
Ninauliza hivyo kwa sababu kuna sehemu inasemekana kwamba kule hakuna kuoa wala kuolewa, cha kwanza, lakini cha pili hakuna mwanaume wala mwanamke.
Ndio hivyo ilivyo.
Kwa hivyo najaribu kufikiria, ndio maana nimetamani kuanza na hilo kwamba uhalisia wa jinsia tutakapoelekea huko, hilo limekuja baada ya maelezo hayo ya mwisho.
Ya hili.
Naomba niendelee na mengine.
Aha. Aha.
La pili kwamba tuna Adamu wa kwanza, tuna Adamu wa pili, na tukiangalia toka mwanzo muumbaji na mfanyaji ni Mungu, na katika ufanyaji wa Mungu na wote waliofanya. Sasa nilikuwa napata kujiuliza, na mimi nimepata bahati ya kuwa Adamu wa pili kwa kuamini nguvu zake zilizomfufua Yesu Kristo, kwamba Yesu alifufuka, kwamba nikafa pamoja na yeye, nikafufuka pamoja na yeye, so nimebadilishwa kuwa Adamu wa pili.
Ah.
Najaribu kufikiria, na jana nimezaliwa mara ya pili, kwa tayari nimevaa ule utu wa Adamu wa pili.
Umesema umezaliwa mara ya pili. Aha, yeah. Aha.
Lakini najaribu kufikiria, jana umezungumzia kuna nchi mpya nzuri. Najaribu kufikiria wale ambao sasa hawajapata bahati ya kupata bahati ya kuzaliwa mara ya pili, hatima yao ni nini? Hiyo ni kutaka hatima yao ni nini? Kwa sababu wote tuko nao hapa. Naam, mimi kwamba hii mwili kwamba hatuwezi tukaingia mbinguni mpaka hii miili imebadilishwa. Na Paulo sehemu nyingine anakuambia kwamba wale ambao hawakubahatika kulala katika mauti watabadilishwa. Kwa hiyo ninajua kutakuwa na nguvu za kuwafanya sasa wafanane na huyo Adamu wa pili. Lakini nilikuwa napata kingine cha pili tu, ili ni nyuma ya pazia. Nini kilimfanya Mungu afikirie kuumba Adamu yule wa kwanza ambaye sasa ni aliyemprizia nafsi, ambaye ni nafsi, maana anapataka confusion, ambao lile jengo ambalo ni mavumbi na yule ambaye si mavumbi.
Wa mavumbi, aha. Ah.
Kwa nini alipofikia ile ya kwanza tu, ile maana yake sio nyuma pazia kidogo napata tabu. Alipomuumba na kumweka kwenye garden, akawaumba na kuambia wakatawala wakafanya nini, akafikiria kwanza kuyatafuta mavumbi tena, ilikuwa nini sana?
Okay. Tuna almost maswali matatu lakini yana ambayo yanaweza yakatiririka tu katika kujibiwa kwa pamoja, yanaenda unakutana nayo huko huko. Nafikiri tumetoka tu kuongea sasa hivi kuhusu jinsia ndani ya Adam. Tumetoka kuongea sasa hivi tu kuhusu jinsia ndani ya Adam. Ni kweli kuna siku moja mtu mmoja akasema kwamba sio akasema, ni historia hiyo ilikuwa kabisa kwamba kuna mwanamke mmoja alikuwa na mmewe, mmewe akafa, alipokufa akaja mwingine akamuoa naye akafa, alipokuja tena mwingine, afu baadaye jamaa akauliza hivi, anamuuliza sasa Yesu, anamwambia Yesu, sasa huyu amekuwa na wanaume karibu watatu, hao wote wamekufa wameenda, hivi yeye siku akifa huyo mwanamke, siku akifa akienda huko atakuwa ni mke wa nani? Si ndivyo alivyouliza? Na Yesu akamwambia kwamba bwana, hiyo achana na hiyo hadithi, kwa sababu huko hakuna kuoa wala kuolewa. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba tunapoongelea habari ya kule ni kwamba hakuna swala la jinsia. Sawa? Ila sasa hapa sasa hivi tumezungumzia kwamba kuna kubadilishwa, kuna kuzaliwa mara ya pili. Ukishazaliwa mara ya pili unapata kuwa na ile newness of life ambayo ilikuwa ni Adamu wa mwisho, ambayo wengi tumeitegemea kwenda kuipata mahala fulani huko mbali. Sasa inakuwaje hii kitu? Bado narudi pale pale brother, nikwambie kwamba imani Inatakiwa iapply hapa. Inatakiwa uamini kwamba wewe uliwahi kufa. Hilo ni swala la imani. Na ulipokufa, ulipofufuka, lazima uamini kwamba haiwezekani umefufuka ukawa bado na nature ya Adamu wa kwanza. Haiwezekani. Lazima utakuwa na nature ya Adamu wa pili, kwa sababu anasema kama alivyo wa mbinguni ndio walivyo wa nini? Kama alivyo wa mbinguni ndio walivyo wa nini? Wa mbinguni. Kwa hiyo hivyo navyo ni vyenyewe ni vitu vinavyotaka wewe uamini. Ni swala la imani. Yaani nikitafuta kukuhakikishia sitaweza kukufikisha, isipokuwa tu nikikwambia tu neno moja tu. Ili ni swala la kuamini kwamba unaweza ukawa amesema hicho kitu kwenye Warumi, amezungumza kitu kama hicho. Ngoja, ngoja. Ngoja. Warumi 8 amezungumza kitu kama hicho. 29 mstari wa 30 anasema, na wale aliyewachagua tangu asili au akawaita, na wale aliowaita au akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki au akawatukuza. Sasa hii ukiisikiliza kwa Kiswahili inasomeka hivyo, ila kwa Kiingereza inasomeka tofauti kidogo. Hebu isome. Hebu isome kwa Kiingereza uione, uisikie. Hebu ianze kusoma 29.
29 nasoma Good News Bible 8:20.
8:29 Warumi.
Those whom God had already chosen, he also set apart to become like his son.
He also set apart to become.
His son.
Unasikia hiyo maneno? Endelea.
So that the son would be the first among many brothers. 30. And so those whom God set apart, he called, and those he called, he put right with himself, and he shared his glory with him.
Yes.
With them.
Unasikia? Pale mwanzo anasema wale aliokwisha wachagua aliwapa. Yaani anasema he predestined them. Hiyo translation gani?
Hii hapa.
Inasemaje?
Na yenyewe na hiyo hiyo predestinate.
Nataka nisikie hiyo predestined.
Predestinate.
Those he knew he predestinated, ndio. Yaani predestination, yani predestinated maana yake ni kufanywa wafike kabla. Umeshasikia? Yaani hawajafika ila wamefikishwa kabla. Ndio kitu wamefanya. Ndio hichi ninachokizungumza hapa. Yaani unafikishwa kabla. Ndio kile nilichosema jana kuhusu mauti. Wangapi wanakumbuka nilichozungumza kuhusu mauti, habari ya kuonja mauti na nini? Si ndio? Yaani walionjewa mauti kabla. Yaani by the time wewe unafika unataka kuonja mauti unaambiwa, mbona ulishaonjewa? Si ndio? Kwa hiyo unapita tu bila kuonja. Ndio hicho kitu ambacho ninakizungumza hapa. Kwa hiyo ni swala la imani kwamba uamini kwamba kweli Mungu alifanya predestination yako. Alikupeleka ufike kabla. Kwa hiyo ni swala la imani, ni swala la imani kabisa. Sasa ukasema kwamba kuna swala la kwanza naweza nikawa nimelijibu.
Naam.
Good. Hilo la kwanza. Swala la pili ukasema hivi. Jana nimezungumzia habari ya New World. Sawa. Tulisoma kwenye wangapi wanakumbuka? Tulisoma Mathayo 19 nafikiri. Si ndio? Mathayo 19 nafikiri tulisoma. Si ndio? Tulisoma kwamba anasema wale walioamua kunifuata kwenye ulimwengu mpya, si ndio? Kwa hiyo anasema sasa, kwa hiyo sisi kwa vile tutakuwa tumesha ingia kwenye second Adam, kwa hiyo tutakuwa tumeingia kwenye huu ulimwengu mpya. Je, vipi kuhusu wale ambao wenyewe hawajaamini? Hivi wangapi mmeshasikia ile habari anasema mmoja atwaliwa? Wangapi mmeshawahi kusikia hicho kitu? Mmoja atwaliwa, mmoja. Wangapi mmeshawahi kusikia hivyo vitu? Anasema wengine watakuwa wanafanya nini? Wanasaga, si ndio? Mmoja atwaliwa, mmoja afanye nini? Wangapi mmeshawahi kusikia hicho kitu?
Biblia inasema.
Unafikiri maana yake ni nini? Wangapi wameshasikia kitu kinaitwa unyakuo?
Itakuwa naanzisha mambo mengi. Nitaanzisha balaa lingine hapa. Eh? Kweli, yani unajua naenda mbali sana. Kwa sababu kama hapa hatujaelewana vizuri, nikienda kwenye unyakuo. Wengi tumeweka kichwani kwamba yani tumepiga hesabu kama za mwewe. Unajua mwewe? Unajua mwewe si ndio eh? Amefanya nini? Amenyakua. Kwa hiyo tunaposikia unyakuo, tuna akili za mwewe, tuna akili za mwewe kwamba siku moja Mungu atakuja na malaika zake watapita kama mwewe. Wananyakuliwa, wapo watakaobaki. Si ndio? Kwa hiyo anasema mmoja atwaliwa, mmoja afanye nini? Aachwa. Nataka nikusomee kitu fulani kidogo sana. Kidogo sana. Mungu atusaidie nikienda huko tutatoka. Ha? New world. Pana. No. Tupite kwanza pembeni kidogo, tusiende huko. Tusiende huko. Hebu Waebrania. Tusiende hapo deep sana. Twende kwanza juu juu kidogo. Waebrania. Kabla ya kusoma Waebrania hiyo, tusome Ufunuo afu tunarudi kwa Waebrania. Tusome Ufunuo afu tunarudi kwa Waebrania. Ufunuo 21. Soma 21 moja.
Ufunuo 21.
Moja.
Ufunuo 21 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Tulia hapo.
Amen.
Wote tunajua, tumeshasikia, sio tunajua, tumeshasikia. Tumeshasikia habari za mbingu mpya, si ndio? Na nchi mpya. Mbingu mpya na nchi mpya, wote tumesikia. Na tukisoma hii Ufunuo tunaiona kwamba kuna siku fulani itakuwako, si ndivyo? Kuna siku fulani hizi mbingu tunazoziona hizi zitafanya nini? Zitatoweka. Kuna siku fulani hii ardhi tunaiona itafanya nini? Itatoweka. Tusome tu tuone kitu fulani. Naamini hapo inaweza kutengeneza msingi mkubwa wa kwenda kwenye vitu vikubwa zaidi.
Mstari wa pili.
Mstari wa pili, nami
Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni.
halo, nataka usikie kwanza usikie Yohana alivyoona. Nataka usikie Yohana alivyoona. Na mnaweza mkakumbuka maswali nikafuta. Nafikiri sasa hivi tuko hapa ya pili. Iliyobaki kwa nini Adamu wa kwanza na Adamu wa pili, si ndio? Ndio itakuwa imebaki. Kwa hiyo hatutasahau. Nataka tuende tukiwa tunaandika ili tuwe vizuri. Nataka uone Adamu nani Yohana anavyoona. Anasema hivi, akaona
Kisha nikaona mji ule mtakatifu,
kabla ya hapo aliona mbingu
mbingu mpya na nchi mpya,
mbingu na nchi mpya.
Mpya na nchi mpya.
Sawa? Kwa hiyo hichi ni kitu cha kwanza alikiona, namba moja. Sawa? Alafu baada ya kuona mbingu mpya na nchi mpya, akaona cha pili kilichofuata nini?
Mji mtakatifu.
Mji mtakatifu. Mtakatifu ambao unaitwa nini?
Yerusalemu mpya.
Yerusalemu. Sawa? Alafu endelea.
Baada ya kuona huo mji mpya, nasema ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Kwa mumewe.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu.
Ikisema Hello.
Amen. Maskani ya Mungu
Maskani ya Mungu. Hebu weka hilo neno linalofuata, maskani ya Mungu ni.
ni pamoja na wanadamu.
Naomba hili neno uliweke vizuri sana. Maskani ya Mungu ni pamoja.
Ya Mungu
Pamoja na nani?
pamoja na wanadamu.
Na mwanadamu. Sawa? Kitu gani kingine aliona?
Anasema naye atafanya maskani yake pamoja nao.
Naye atafanya maskani yake pamoja naye. Nani atafanya?
Mungu.
Mungu. Endelea.
Nao watakuwa watu wake,
Nao watakuwa watu wake.
naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Mungu atakuwa
Atakuwa pamoja nao.
pamoja nao. Nao wakina nani?
Sisi
Wanadamu.
wakina sisi
Very good. Wakina sisi. Napenda hiyo. Nataka tuiangalie tu polepole. Nataka tuiangalie tu polepole kama wanafunzi, kwamba Yohana alichokiona, aliona mbingu na nchi mpya. Very good. Lakini alipomaliza tu kuona mbingu na nchi mpya, viliambatana na kuona mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka wapi? Mbinguni. Ambayo huo mji mpya Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni ndio maskani ya nani?
ya Mungu
Ya Mungu pamoja na wanadamu.
mwanadamu
Mungu atakuwa pamoja na wanadamu.
na
Sawa? Umecompress hicho kitu ukakiweka pamoja, kwamba issue yote hapo inaongelewa kitu kimoja tu, inaitwa Yerusalemu. Yaani hiyo Yerusalemu itakuja siku moja, itakuja siku moja kutoka mbinguni, ishuke. Ikishafika hapa ndio itakuwepo maskani ya Mungu pamoja na wanadamu. Ndipo Mungu ataweza kukaa na wanadamu. That's very good. Hii nimependa sana haya maono ya nani? Ya Yohana. Nimeyapenda sana. Nimeyapenda sana. Lakini lini? Swali lipo, lini? Wakati wa parapanda. Wakati wa mwisho. Wakati utasikia hadithi nyingi sana. Sasa twende sasa tukasome Waibrania. Soma Waibrania 12.
Waebrania 12.
12. Anza kusoma mstari wa anza kusoma kuanzia mstari wa 18.
Waebrania 12,
Au 18 kama itakuwa. Hebu tuanze kusoma 14 tuone bwana. Tunaweza kawa tumetoka mbali lakini kuna kitu tunaweza kukipata cha ziada. Hebu tuanze 14, 12, 14. Twende.
12, 14 anasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao.
Ya 15.
Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka Na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
16.
Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau, aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja.
17.
Maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baada kuirithi baraka alikataliwa, maana hakuona nafsi ya kutubu, hakuwa na nafsi ya kutubu kwenye mabano, ijapokuwa alitafuta sana kwa machozi.
Baadaye kuirithi. Okay, hatujapata kitu lakini twende 18 tuone hapo kitakuja kitu.
18.
Maana
Maana hamkufikiria mlima.
halo, naomba usome Kiingereza.
Amen.
Waibrania 12:18. Waibrania 12:18.
12:18. Nasoma. The Bible says, you have not come as the people of Israel came to what you can feel, to Mount Sinai with its blazing fire.
You have not come. You have not come. Natafuta hilo neno, natafuta hilo neno. You have not come
Come as the people of Israel came.
as the people of Israel. You have not come as the people of Israel. Wewe translation yako inasemaje?
Mimi hapa nasema, "For you will not come unto the mountain that might be touched."
Aha. Huyu anasema you have not come into the mountain that might be touched. Kwa hiyo nilichokuwa natafuta neno come. Kwa sababu ukisoma hapo kwenye Kiswahili amesema kufikiria. Hebu soma maana yake nini?
Anasema
Hamku ufikiria, hamku. Sikiliza. Natafuta hili neno hamku. Hamku,
maana hamkufikiria mlima,
hamkufikiria. Ina maana gani hili neno? Hamkufikiria mna maana gani?
hamkufika.
Hamkufika.
Na
Je, wote tunaelewa hivyo kwamba maana yake ni kwamba hamkufika au hamkufikia?
tuseme kwamba kiwango hakikutosheleza kufikia.
Okay, wewe kiwango Wewe? Huyu anasema hamkufikiria. Wewe unasemaje?
Hamkufika.
Hamkufika. Kuna mwingine ana option, ana nyingine? Yaani ukikosea neno tu unakosea kila kitu.
You have not come to a mountain which may be.
Ehe. Umesikia poti ulivyoisoma hiyo? You have not come. Yaani you have not come manake ninyi hamkufika. Hamkufikia, hamkuuendea. Bwana, you have not come here to accuse me. Umesikia? Oh, you have not come here to take the chair. You have not come here just to talk. No, no. Yaani haukuja kwa ajili hiyo. Sasa huyu anasema hivi, you have not come to the mountain that can be touched. Biblia yako ya Kiingereza inasema kama wana wa Israeli walivyofanya. Ni kitu gani kilifanyika? Kwa nini? Yaani huyu mwandishi wa Waebrania anarifaa nini? Wote mnajua hadithi ya Musa na wana wa Israeli wako mlima Sinai. Alafu Musa anaambiwa na Mungu, Musa aende juu akakutane na Mungu, na watakapokuwa Mungu anashuka, wakati fulani akiwa anashuka kwenye ule mlima, sehemu ile itakayozunguka pale, asiwepo mtu yoyote anayepanda kwenye ule mlima, hata mnyama. Mnakumbuka hiyo hadithi? Anasema hata mnyama akisogea pale atauawa kwenye mlima Sinai. Umesikia? Sasa huyu mwandishi wa Waebrania anasema hivi, ninyi amkuja kama wana wa Israeli walivyokwenda kwenye ule mlima, amkuuendea mlima unaoweza kuguswa kama wana wa Israeli walivyoenda kwenye mlima unaoweza kuguswa. Anaongea nini? You have not come to the mountain that can be touched.
Ndio maana yake. Sasa hii neno la Kiswahili anakuja anasema hivi, maana hamkuufikiria. Sasa kwa lugha ya Kiswahili ambayo mimi ningeiongea, ningekuwa nimehusika kwenye tafsiri ya hii Bible siku hiyo, kwenye hilo jopo nimekaa nikasema, mkitumia neno hamkuufikiria, jamani, mtakuwa mnawapotosha watu wengi. Ningesema hivi, nyinyi hamkuuendea mlima,
Yeah. Inaleta maana.
ingeleta maana. Ninyi hamkuuendea mlima uwezao kuguswa kama mlima Sinai. Sasa sikiliza alichosema, sikiliza alichosema, sikiliza alichosema, sikiliza alichosema. Maana hamkuuendea mlima uwezao kuguswa, uliowaka moto. Siku hiyo wanaenda kule wana wa Israeli, moto ulikuwa unawaka kwenye mlima uliowaka moto, wala wingu jeusi na giza na tufani na mlio wa baragumu na sauti ya maneno ambayo wale waliosikia walisihi wasiambiwe neno lolote lingine, maana hawakuweza kustahimili neno lile lililoamriwa. Hata mnyama akiugusa huo mlima atapigwa kwa mawe. Na hayo yalionekana jinsi yalivyokuwa ya kutisha, hata Musa akasema, nimeshikwa na hofu na kutetemeka. Ile hali iliyokuwepo kwenye ule mlima, Musa anaogopa, anasema nimeogopa, hii hali haiwezekani. Sasa sikiliza mstari wa 23 anachosema. Halo?
Hello.
Tuko pamoja?
Amen.
Isome mstari wa 23.
Mstari wa 23 anasema
Bali
kwenye Waebrania.
Waebrania 12. Na mstari wa 22, sio 23.
Okay. Mstari wa 22 anasema bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni.
Aha, sasa unasikia hilo neno linarudi lile lile.
Mmefikiria.
Mmeufikiria. Yaani it's like nafikiria, yani kichwani. Hapo litakiwa lije neno ninyi mmeufikia. Bible ya Kiingereza hebu soma, inasema but you, 22.
But you are come unto the mountain Sion, and into the city of the living God.
Aha. Hapo hapo. Hapo hapo. Bible ya Kiingereza inasema but you have come into Mount Zion. Sio you will. Naomba tuweke vizuri hizi lugha jamani. Naomba vizuri tuweke vizuri hizi lugha. Hizi lugha hizi bila kuziweka sawa hizi. Nitamani hii nisifute kabisa. Nibane hapa. Anasema kule, anasema not come. You have not come to what? Hamjaufikia. Niandike Kiswahili, sorry. I'm sorry, very sorry, very sorry. Ninyi amkufika, si niwekaje? Fika kwenye mlima unaoguswa kama ule walivyokuwa wamepita wana wa Israeli, ambao ule mlima ulikuwa unawaka moto, sio na vitu gani. Lakini hapo kwenye 22 anakuja anasema hivi, ninyi mmefika. Mmefanya nini?
Mmefika.
Mmefika. Mmefika wapi? Poti amesema mmefika wapi?
Anasema bali ninyi mmefikiria mlima Sayuni,
Mlima Sayuni. Nyinyi mmefika mlima
Sayuni
Sayuni. Kiingereza inasema Mount Zion. Afu endelea hapo mbele, ninyi mmefika mlima Sayuni.
na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni.
Mji wa Mungu aliye hai. Mimi nilifikiri Yerusalemu wa mbinguni utakuja siku nyingine mbali kabisa. Lakini hapa mwandishi wa Ibrania anasema sisi tumefika kwenye huo mji. Sasa unafikaje kwenye mji ambao haujafika? Ha?
Hiyo si ndio ile predestinate ile.
Predestinated. Sisi tumekwisha kufika.
Kwa hiyo hatuna haja na mji mwingine.
Yaani hatuna haja. Mbingu mpya, nchi mpya kwetu zilishafanyika. Yaani uhitaji nchi mpya, uhitaji mbingu mpya. Kwa nini? Kwa sababu wewe umeshafika. Hebu endelea kusoma, endelea kusoma. Endelea kusoma anachosema huyu Mwibrania.
Anasema na majeshi ya malaika elfu nyingi. 23 pale. Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, Na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika.
Hivi umeelewa anachosema? Anasema hivi, katika huo mji, huo mlima Sayuni, mji wa Mungu Yerusalemu, ndani yake vitu amevitaja hapo, amevitaja majeshi, lakini amesema ndani yake yupo nani?
Mungu
Yupo Mungu. Hivi tumesoma sasa hivi kwenye Ufunuo 21, amesema kwamba itakuwa ni maskani ya nani? Itakuwa ni maskani ya nani?
ya Mungu
Na Mungu atakaa pamoja na nani?
na wanadamu.
Na wanadamu. Mungu atakuwa Mungu wa nani? Mungu wao. Sasa nataka nikuulize swali rahisi kabisa. Mungu anakaa wapi leo? Mungu anakaa wapi leo? Hata hadithi ya Revelation hiyo nilileta. Wewe unavyotambua Mungu anakaa wapi?
Mungu anakaa ndani ya
Mungu anakaa ndani yako. Okay. Kwa hiyo Mungu anakaa ndani yako. Lakini Mungu yuko suppose kukaa wapi? Sayuni, Yerusalemu wa mbinguni. Amen. Kama Mungu anakaa ndani yako leo, wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mlima Sayuni.
Wewe ni mlima Sayuni. Wewe ndio Yerusalemu wa mbinguni. Wewe ndio Yerusalemu mpya. Sasa anakuja anasema, kisha nikauona mji ule. Rudi sasa kwenye Ufunuo. Rudi sasa kwenye Ufunuo 21. Uone kitu. Rudi sasa kwenye Ufunuo 21. Isome sasa.
Ufunuo 21 kuanzia mstari wa kwanza. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikaona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Hapo hapo. Umewekwa tayari kama bibi harusi. Hivi kwa nini anasema umewekwa tayari kama bibi harusi? Hivi siku zote kanisa uwaga linachukuliwa kama nini? Kanisa ambalo ndio wewe mwenyewe uwaga linachukuliwa kama nini? Mungu kwako uwaga anachukuliwa kama nani? Kama mume. Si ndio? Wewe kama kanisa uwaga unachukuliwa kama nani? Kama mke. Ndio maana amekuchukulia wewe, amekupa mfano wewe kuitwa Yerusalemu wa mbinguni, Yerusalemu mpya. Wakati ule zamani Mungu alikuwa anakaa Yerusalemu ya mashariki ya kati. Ndipo alipokuwa anakaa. Baadaye Yesu anakuja anasema, angusha hilo hekalu, angusha hilo hekalu, lakini nitakuja kulijenga hekalu hilo ndani ya siku ngapi? Tatu. Sasa ni hekalu gani alilijenga ndani ya siku tatu? Hekalu gani alilijenga ndani ya siku tatu? Ni wewe.
Amina.
Wewe ndio hekalu lake. Wewe ndio Yerusalemu mpya. Kwa nini? Yerusalemu ya zamani aliivunja. Kwa hiyo imebaki wewe ndio Yerusalemu mpya, ambapo sasa Mungu anakaa ndani yako. Anasema tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na nani? Na wanadamu. Sasa maskani ya Mungu pamoja na wanadamu ni ndani yako wewe, kwa sababu Mungu anakaa ndani yako. Je, hamjui kwamba ninyi ni hekalu la Roho Mtakatifu?
Yeah.
Hamjui kwamba Mungu anakaa ndani yenu? Si ndio inavyosemwa hivyo? You are New Jerusalem, wewe ndio Yerusalemu mpya.
Na. Amen.
Kwa sasa anapokuja anasema moja anyakuliwa, moja aachwa. Ananyakuliwa kwenda wapi? Anaachwa kutoka wapi? Think big. Ananyakuliwa kwenda wapi? Kwenda Yerusalemu. I don't know, nimewaacha. Oh Jesus. Eh? Ah, I see. Nitakupa hadithi moja. Nitakupa hadithi moja. Kabla sijakupa hiyo hadithi nitasoma scripture, Ufunuo 22. Alafu nitakupa hadithi. Nitasoma 22. Yeah, come on. Tutaisoma afu tukupeane hadithi moja hivi. 22 tusome mstari wa kuanzia mstari wa 14, soma.
Mstari wa 14.
Heri.
Ufunuo 22, heri wazifuao nguo zao wawe na amri kuuendea huo mti wa uzima na kuingia mji kwa milango yake.
Hello, na kuingia mji kwa malango.
Yake.
Nisikilize vizuri, na kuingia mji kwa malango
Yake.
Huko nje.
Huko nje wako mbwa na wachawi.
Halo?
Amen.
Huko nje.
Huko nje wako mbwa.
Nje ya nini? Nje ya wapi? Nje ya mji. Anasema wanaheri wazifuae nguo zao na kuingia mji kwa malango yake. Mimi ndio, Yesu anasema mimi ndimi nini?
Njia.
Mimi ndimi mlango wa kondoo. Hamjasoma hapo mahala? Yohana 10, si ndio? Anasema mimi ndimi mlango wa kondoo. Kwa hiyo anasema wanaheri wanaingia katika ule mji kwa malango yake. Maana yake wanaingia kwa mlango kwa kupitia nani?
Yesu.
Kristo, si ndio? Anasema hivi wanaheri wanaoingia kwenye huo mji. Kwa sababu gani? Kwa sababu nje ya huo mji kuna wametajwa, lakini kuna wachawi. Wa nini? Wachawi. Watu wanaogopa sana wachawi. Sasa nakwambia na mimi nilikuwa naogopa sana wachawi kwa sababu walikuwa wananikaba hata mchana mchana wananikaba. Sasa kipindi hicho hamna wakati nilikuwa naogopa kama usiku. Yaani ikishafika usiku nawaza hivi nitalalaje? Kwa sababu yani ile nimeingia tu kitandani hata sijafumba macho nishawasikia. Yaani washafika. Sijaishia usingizi washaniga. Kuna siku moja hapa Tabora hapa. Si hapa Tabora, ni karibu na hapa kwenu. Walishaniniga mchana mchana kabisa, mchana mchana hivi saa 9. Niliteseka sana. Kila siku ya Mungu ilikuwa ikifika usiku nataka kwenda kulala, nasema itakuwaje? Kwa siku nanigwa, yani usiku wote silali vizuri, usiku wote silali vizuri. Siku moja nika come up na hivi vitu nikavisoma. Nikasikia ile neno nasema uko nje wapo wachawi. Nikasema, kama nje kuna wachawi, ndani ni wapi? Mimi hao wachawi wamenichosha, yani wananitesa mno. Na inaonekana wananitesa kwa sababu niko nje. Mimi nataka nikae ndani. Ndani ni wapi? Ndipo nikasoma soma, ndio nilipokuja kugundua habari ya Yerusalemu. Nikasema okay, kwa hiyo kumbe kuna mahala panaitwa Yerusalemu. Yerusalemu mpya wa mbinguni, ambapo naweza nikiingia humo ndani wachawi hawawezi kunipata. Lakini swali likaja, naingiaje? Naingiaje? Yani mlango, yani napitaje? Yani napitaje kufika huko? Yani naingiaje katika huo mji? Katika kutatavua kupitia huku na huku, kufanya story iwe very short, nikaja kugundua kwamba kumbe unaingia kwa njia ya Yesu Kristo. Okay, kwa njia ya Yesu Kristo. Sasa huyo Yesu Kristo yuko wapi ili niingie? Ili nikae humo ndani ambapo wachawi hawawezi kunifikia. Nikaja kusoma hichi kitu kwenye Waibrania. Soma Biblia. Nikaja kusoma hichi kitu kwenye Waibrania. Waibrania 3. No, Waibrania 4, sorry. Some 4. Anza kusoma Waibrania 4:1.
Waebrania 4:1. Basi ikawa basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake.
Ikiwa ahadi Halo?
Amen.
Naongelea habari ya kuingia. Nasikia? Naongelea habari ya kuna nini? Ya kuingia.
Kuingia.
Afu anasema kuingia katika raha yake. Maana kama anapozungumza habari ya kuingia katika raha yake, anazungumza habari ya kuingia katika Yerusalemu yake. Amina, endelea.
Anasema na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa.
Maana
Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
Alikuchanganyika na imani waliosikia. 3.
Maana sisi tulioamini, maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile.
Maana naomba urudie vizuri. 3. Hapo hapo. Sema okay. Kwa hiyo kumbe ni issue ya imani. Okay, kwa hiyo nikiamini kuhusu Kristo ninaingia katika raha yake. Basi kuanzia leo mimi naamini katika Kristo. Ninaamini katika Kristo na ninaingia katika raha yake. Ninaingia katika mji wake Yerusalemu wa mbinguni. Maana humo ndani ya Yerusalemu wa mbinguni ndipo wapo malaika. Wangapi wanapenda ulinzi wa malaika? Hakuna ulinzi mkuu kama huo. Lakini hauwezi kuupata huo ulinzi kama bado wewe unawaza kwamba siku moja kuna Yerusalemu fulani itakuja kutoka mbinguni ikashuka. Hauwezi kuwa na ulinzi huo kwa sababu malaika wapo katika Yerusalemu mpya. Malaika wapo katika Yerusalemu mpya.
Amen.
Malaika wanakaa ndani ya Yerusalemu. Malaika wanakaa kwa Mungu. Kwa hiyo ukiamini kwamba wewe ndani yako ndipo penye Yerusalemu mpya, basi maana yake Waibrania 12:22 inakuhusu. Bwana alikuwa ametoka kidogo, lakini tulikuwa tunasoma Waibrania 12:22. Sijui kama ushawahi kuisoma. Hebu isome tu, naomba uisome tu kwa ajili yako tu. Kwa sababu hili swali uliuliza wewe lakini ukawa umetoka.
Waebrania 22.
Waibrania 12:22.
Okay. Waebrania 12:22, neno la Mungu hapa linasema, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni.
Sasa tumekubaliana pale kwamba brother anaposema mmeufikiria maana yake mmeufikia. But you have come, ukisoma kwenye Kiingereza yako inasema ni hivyo. But you have come to Mount Zion. Endelea.
Anasema na mji wa Mungu aliye hai,
Na mji wa Mungu aliye hai,
Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi.
Yerusalemu wa mbinguni. Sasa ndani ya Yerusalemu wa mbinguni ndio wanaeleza sasa kuna nini? Kuna majeshi ya malaika elfu elfu. Wengine waliopo nani? Nataka uone na wewe umetajwa humo. Nataka na wewe uone umetajwa humo.
23.
Majeshi ya malaika elfu elfu.
Anasema mkutano mkuu, au nirudie ile ile 22 kwa uzuri zaidi. Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza.
Hapo hapo kwanza. Simama hapo afu tunaendelea.
Amen.
Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza waliofanya nini?
Wa kwanza walioandikwa mbinguni.
Halo?
Amen.
Naomba kama kuna mtu mmoja yeye ameandikwa mbinguni anyoshe mkono juu.
Mimi.
Unaamini umeandikwa mbinguni?
Amen.
Sasa unaamini kwamba wewe uko ndani ya Yerusalemu? Yeah. Endelea kusoma.
Anasema na Mungu mwamuzi wa watu wote,
Mna Mungu mwamuzi wa watu wote. Malizia, kuna kitu fulani kipo hapo.
na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya,
Bado kuna kingine. Na Yesu mjumbe wa agano jipya. Bado kuna kitu kingine.
na damu ya kunyunyizwa
Aha, inenayo
inenayo mema kuliko ile ya Habili.
kuliko damu ya nani? Ya Habili. Watu wanasikia damu ya Yesu, najifunika damu ya Yesu, najifunika damu ya Yesu, najifunika damu ya Yesu, nawafunika wanangu wote, wote nawafunika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, nawamwagia nyumba yote naimwagia damu ya Yesu, gari ninayosafiria naiosha na damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Hivi unajua damu ya Yesu iko wapi? Unajua damu ya Yesu haipo ipo tu. Haipo ipo, yaani damu ya Yesu haipo ipo. Damu ya Yesu ipo mahala fulani special.
Na
Panaitwa Yerusalemu mpya. Usipoijua hiyo damu ya Yesu imekula kwako. Utakuwa unahitaji kila siku lakini haikuhusu. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa.
maarifa.
Yeah, simple. Hivi vitu ni vya kujua tu. Watu wanasubiri Yerusalemu mpya sijui mpaka lini. Ndio maana watu wanasubiri unyakuo. Ukijua kwamba ulishawahi kunyakuliwa siku moja, utaacha hiyo hadithi ya kusubiri unyakuo. Siku moja uliwahi kunyakuliwa, ukatolewa ulipokuwa ukaingizwa katika Yerusalemu. Mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Anatwaliwa kutoka wapi? Kwenye zamani, anaingizwa kwenye mpya. Very simple, haina hadithi nyingi.
Yes, mpaka dakika hii watu wanatwaliwa, watu wanaachwa. Kila mtu anapopata mindset yake, anaposikia tu na kuamini, anatwaliwa, anaingizwa kwenye Yerusalemu, mwingine anaachwa. Mwingine anasema acha nini uongo bwana, Yesu ndio kitu gani? Haya, baki hapo hapo hapo. Wewe subiri tu hapo hapo. Ila sisi tulishatwaliwa tunaendelea.
Wanapewa muda wa kufikiri.
Unajua hivi vitu vya Mungu bwana, very funny. Mimi nakwambia hivi vitu vya Mungu, yaani vipo rahisi hivyo. Havipo complicated hivyo ambavyo vimevisikia siku zote. Vipo virahisi hivi.
Nilikuwa tu nauliza kwamba sasa hao wanapoomba kwa kuachilia damu ya Yesu wanaomba kimakosa au na wao ni kwa kutokuelewa?
Hata wao pia si wahukumu chochote, ila anachosema ni vizuri kujua hii damu ambayo wanasema ni ya Yesu iko wapi.
Kwa sababu nasema hivyo, unajua, yani ndio maana nasema yani ile habari ya kuomba ni ngumu sana. Sidhani kama kuna mtu ambaye hataki kupokea, lakini ameomba na hajapata. Na mwisho wa siku mtu anajikuta ni dhaifu kwa sababu ameomba na hajapata. Lakini tayari neno la Mungu limeshasema kwamba tunaomba hatupati kwa sababu tunaomba vibaya.
Visivyo.
Ehe. Sasa unakuta mtu alishaomba, yani sio kunyunyiza damu ya Yesu tena, anamwaga damu ya Yesu.
Yaani matumizi mabaya ya damu ya Yesu.
Yaani anaona sasa akinyunyiza, yani kama Yesu hajaelewa, ngoja amwage sasa damu yake. Lakini bado kitu kinakuwa yeah.
Kwanza kitu kimoja nikijibu tu hilo swali lako hicho unachokieleza. Kitu kimoja kwamba damu ya Yesu ni function. Damu ya Yesu is not like kila, yani kila maana ni sawa sawa na uwe na gari, ni sawa sawa tu uwe na gari alafu kwa sababu tu unajua gari inatumia oili. Kwa sababu tunajua tu gari inatumia oili. Kwa hiyo hata kwenye diesel wewe unataka uweke tu oili. Eh? Yaani hata kwenye vitu ambavyo unatakiwa tu uweke mafuta ya brake fluid, wewe unataka tu uweke oil kwa sababu tu umejua kwamba gari inatumia oil. Ndio kitu kilichopo kanisani leo kuhusu damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni function. Damu ya Yesu ilikuja kwa makusudi maalumu. Damu ya Yesu ilikuja kuondoa dhambi. The blood was shed because of sin. Ilimwagika kwa sababu ya dhambi tu, sio kwa ajili ya maombi. Na ni mara moja, once and forever. Sasa wewe utakapokuwa unafanya maombi unasema najimwagia damu ya Yesu, maana yake hujui matumizi ya damu ya Yesu. Ni sawa sawa tunakuchukua sehemu ya kuweka diesel, wewe unaweka oil. Hiyo gari matokeo yake itaanza kutoa moshi, itaanza kuwa na misi, afu unaelewa unaenda kwa fundi, gari langu bovu, kumbe matumizi mabaya ya kilicho umechokitumia. Huwezi ukatumia damu ya Yesu kwenye maombi, yani haihusiani na uhusiano gani? Maana yake hujui function yake. Damu ya Yesu sio ya maombi. Damu ya Yesu ilikuwa for a remission of sin. Ikishaondoa dhambi basi. Na ukishaondolewa dhambi maana yake uko clear sasa kuzungumza chochote. Usizungumze habari za damu ya Yesu. Blood of Jesus. Bible inasema hapo kwamba iko huko mbinguni yenyewe inanena mema tu milele, si ndivyo ilivyosema sasa hivi hapo? Iko Yerusalemu mpya. Alafu bahati mbaya sana Yerusalemu mpya yenyewe iko ndani yako. Inanena tu mema. Inazungumza jinsi ulivyo mema. Lakini wewe unainyamazisha, unajua ukimwaga maana yake labda unainyamazisha isizungumze, unasema ngoja nikumwage kwanza, naona unazungumza mno. Damu ya Yesu ilifanya kazi mara moja ikamaliza. Msihusishe kwenye maombi. Maombi ni kitu kingine kabisa. Tufanye tu maombi yetu, lakini damu za Yesu tuamini kwamba ilifanya ikamaliza ikaisha. Kupigwa kwake sisi tumepona, eh? Isaya.
Sasa anaitumia ile damu ya Yesu iliyomwagika wakati anapigwa kuachilia katika hilo tatizo ambalo linamsumbua mtu.
Isaya.
Sasa sijajua hapo sasa kwamba
Ngoja nikuulize swali moja rahisi. Nataka nitafute kitu kimoja kwamba nataka nilete kwenye hiyo hiyo kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo kwa sababu kwa kupigwa kwake damu ilimwagika na tukapona, Basi wakati wote tu tunaiongea damu. Ndio maana yako?
Yani si alipigwa Yesu ili mimi niwe mzima. Kwa hiyo mtumishi labda wakati mwingine anapoomba anaichukua ile damu kwamba kwa kupigwa kwa Yesu wewe ulipona, na iachilie ile damu iliyotoka wakati Yesu anapigwa kwenye ile tatizo na wewe upone.